Ya, asante sana. Habari za asubuhi kwanza. Ya, tunawashukuru sana kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwa niaba ya uongozi wa Yanga tunawataka radhi sana kwa sababu na tumeshatoa sababu kwa nini tumechelewa kidogo, kwa sababu kulikuwa na mkutano kule TFF. Lakini kama tulivyosema tangu mwanzo, tangu juzi tulipofanya signing ya kwanza, tuliwaambia kabisa kwamba Yanga ni timu ya wananchi na tutafanya mambo kadri ya matakwa ya coach. Kocha ametoa mapendekezo yake na sisi tunaendana humo humo katikati ya mapendekezo yake na kukamilisha. Kama alivyotangulia kusema, tunaye Bwana Saleh Adeyum hapa, namuona ameshatua, ameshapiga mambo yetu ya Yanga tayari. Ya, karibu sana. Karibu sana. Ya. Sasa tuna maneno mengi, achilie mkataba tufanye mambo hapa.
Mpe kwanza kwa kuanzia aweze kuongea yeye mwenyewe kwanza kwamba vipi kuhusiana na ujio wake Young Africa.
Yeah. Yeah. Karibu.
Asante, asalamu alaykum.
Asalamu.
Sogea
Nashukuru
switch hapo eh? Hapo iko sawa. Voice.
Naishukuru Yanga, nashukuru uongozi wa Yanga. Nachoomba ushirikiano kwa washabiki, viongozi pamoja na wachezaji wenzangu, ili ndio kuifanya Yanga iende mbele. Mi sina cha kuongea zidi cha kusema kwamba ninaomba ushirikiano tu, daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni.
Asante sana.
Asante. Sasa kinachofuata ni hatua ya Bwana Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria na wanachama kuweza kuweka sawa mtiririko wa namna ambavyo sisi tunaweza kwenda vizuri kwenye kufanya ile endorsement na kufanya signing rahisi na rasmi kwa ajili ya Adeyum Ahmed kujiunga na kikosi cha mabingwa kihistoria 2019 2020, na contract yake ni 2 years contract, akiwa anakuja kuitumikia Young Africans miaka miwili. Kwa wewe ambaye uko nyumbani ambaye hujawahi kumuona Adeyum Ahmed, utamuona zaidi tarehe 4 pale uwanja Taifa, na kuahidi utamuona vizuri kwa utuo kabisa tarehe 4. Na hii ni sehemu katika himaya tu ya kuimarisha, na haya yote yamepewa support kabisa na brand Chapa GSM ambao wao wameamua kulibeba hili na wadhamini wengine wote ambao tuko nao kama banners yetu inavyosema, kwa niaba ya Young Africans Sports Club na uongozi pia. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla anachagiza hilo, analizungumza hilo kwamba namna pekee ya kuweza kufanya kitu kizuri ni kufanya kile kitu ambacho una uhitaji nacho, na uhitaji wa Yanga ni beki namba 3, na hayo mapendekezo yalikuja kwa watu zaidi ya 4, lakini Adeyum Ahmed amepita baada ya Boniface Mkwasa Master akasema kwa type ya Adeyum Ahmed ni mtu sahihi kwa Young Africans, na ndio maana leo hii ameweza kudondoka wino. Tuendelee na vingine ambavyo vitakuja. Sasa mnaweza kushake hand kuweza kuweka mipango sawa kwa ajili ya mtiririko ule jinsi unavyotakiwa kuwa. Both hand. Ewa. Yes. Karibu Jangwani Adeyum. Na wape salamu.
Asante sana.
Asante sana. Zoezi rahisi na zoezi jepesi la utambulisho wa Adeyum Ahmed hapa linafika mwisho, na siku ya kesho insha Allah tutakuwa na zoezi jingine kama hili, wasaa na muda tutawaambia, lakini tutashusha herufi D Young Africans Sports Club. Herufi D itashuka Young Africans Sports Club.
Ya, asanteni sana, ndio mwisho wa shughuli yetu.